Ewe ulya Ezra otocha yini
Huyo mwanaume Ezra kaniuliza,
obwicho bandini beni ine nicho bandomineri na bwichile.
wewe unasali wapi? Mimi nikajibia niko Mdominere.
Basi akile tate njile
Siku hiyo hakuongea chochote.
alumana ao nomona achwa ekolokolo
Baada ya hapo jioni nyingine akawa amekuja.
bichanga byachule
Wakati alipofika
noungo otenda nibo bino na ulalo ulya mama
akasema, hivi nimeshafika kwa ule mama.
bibi abilete telefoni.
Hivyo alikuwa na simu.
Basi Ferase na wake machi
Ferasi na mkewe wakaniuliza, eti mama, wewe ni wa dini gani?
botocha yini amama wicho badini beni ine nicho bandominera
Nikasema mimi ni Mdominere.
abe changiwe angibolonge. Basi shetani ale ntu icho bana kiburi manga
Kwa kweli shetani ni mtu wa jeuri sana, kiburi.
bibo ni muncha ola ni momona ite nile ndini alali
Hivyo ninamjibia, najikuta niko kwenye dini ya halali.
ewa shibwela ine mama
Yeye akaniambia, mama,
ine na onda ko an kanisa la Yesu Kristo
mimi nataka uokoke kwenye kanisa la Yesu Kristo.
ine nobwela ewe bope bino nile kanisa la mwene ombe nonge
Nikasema hapana, niko kwenye kanisa la Bwana hivi na mimi kanisa ya Yesu Kristo.
kanisa la abecha. Basi banji yokoa ine ali abanji tenda
Wakaanza kunipa maneno ya kuniokoa.
nashibabwela nibo byose oshimanyale abecha
Nikawaambia anayejua yote ni Yesu.
Ezra ohela ewiya wake ine noshikala na mboka nishikala ane kwani bucho ebonge bo oya
Ezra akaenda, ye kurudi kwake, nikabaki nyumbani kwangu. Kubaki kwangu, wajukuu wangu na wenyewe wakaenda, nikabaki mwenyewe.
ine nashikala ine mwe ni busuku bwa usama.
Kwa hiyo usiku ulikuwa naanza kuingia, nikachukua nikaingia chumbani.
Basi hivi naindile noingelo iumba ini ingela wano iumba nibo ni yelo engo nomona ite nakokochwa machuma be wasi notenda amungwe ayeswe ngawecho waise tale nabi wa asato kianjalono lusuku olangishe mpaka kila lusuku naungwa waise tale nabi
Nilivyoingia chumbani, eti nipande kwenye kitanda, nikaona nimekokotwa nyuma, magoti yamewekwa chini. Nikasema, Mungu Yesu, kama huyo waise, kama si nabii watatu, kuanza leo unioneshe. Kwani kila siku nasikiaga waise sio nabii,
naine na onda olangishe yine
nami nataka unioneshe
ngawocho waise tale nabi na ngawaise ale nabi wa asato
kama waise sio nabii, na kama waise ni nabii watatu,
nongeni okole Ferase na wake machi
na mimi nimwokoe Serafi na mke wake.
noelo ingo nola.
Nikapanda kitandani nikalala.
Basi bichanga binachulolala
Wakati nilipolala, nimelala, nikapewa wimbo.
nishibeke noebwa luwimbo abe chanjibwe anjibwe longe lono lwimbo nokemba ini mwene lumbaka monalo lukana inalo lwimbele
Eti wimbo huu nitaimba mwenyewe ambao nilipewa
rara.
na damu.
Basi lo lwimbo nalokembia shibwa lo inga chibelo alo.
Wimbo huo wakaanza kuniimbisha kwenye usingizi wiki mbili,
Basi malizikemba lo lwimbo binachi.
kuanza 1 hadi 4.
Basi noinda ekyo Biblia lo yelo
Nikachukua Biblia hiyo asubuhi,
no oya mpaka wa mamwicho
nikaenda kwa mke wa mjomba,
osomena ine ipande.
akanisomea hiyo verse.
Basi nina iana ine nibo mwene ombe
Nilivyokaa nikasema, Bwana,
sina rizika
sijarizika,
inola ngeshine makao ma Yesu Kristo naola ngeshine makao maucho waise
unioneshe makao ya Yesu Kristo na makao ya waise.
lombaka nimoungwa ewe tale na makao naye wale motenda kila lusuku ewi nabii wa asato wa ombola bula, wa ombola Yesu Kristu washachanga ewe tashi ole paradiso.
Sasa mimi nasikia kwamba yeye hana makao, wakati yeye anaongea kila siku ya kwamba yeye ndo nabii wa tatu ambaye anamgomboa Yesu Kristo.
Basi binaindile nolala bichanga binalolala ocho Yesu Kristo ana matwale mutungwa.
Nikalala. Wakati nilivyolala, Yesu Kristo ana masikio na anatusikia.